Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin as-sadiqil wa'dil amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una bima wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah waj'alna mimman yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanahu wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu wote.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kisha sala na salam zimwendee kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuna ilmu isipokuwa ile ilmu ambayo wewe Allah umetufundisha kwayo. Kwa hakika wewe Allah ndiye mwenye kujua na mwenye busara. Ewe Mwenyezi Mungu, tufunze kwa yale ambayo yanaweza kutunufaisha katika dini yetu na dunia. Na pia tunakuomba Allah tabaraka wa taala utuzidishie ilmu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utuoneshe haki na tujalie tu wenye kufata haki hiyo. Na tunakuomba ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala utuoneshe uongo au batil na tujalie tu wenye kuepuka, na tujalie tu miongoni mwa wale ambao wana tabia kusikiliza mazungumzo mazuri na kufata na kuyafata. Na tunakuomba wewe Allah tabaraka wa taala kwa rehema zako tuweke pamoja na viumbe vyako waliotakasika na mabaya. Watukufu wa Islam kutoka maeneo tofauti duniani, karibuni mara nyingine tena kwenye halaka yetu ya 44. Tunamuomba Allah Azza wa Jalla atukutanishe peponi kama alivyotukutanisha kwenye kipindi chetu hichi. Naam, kwa minajili ya kupata baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ningependa kumkaribisha ndugu yangu akhi Muhammad Bwana Abdul Qadir Yusuf ili atusomee katika baadhi ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam Sheikh, fungue laini yako ili. Naam, karibu, laini yako iko wazi sasa, karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. صدق الله العظيم.
Naam, sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Naam, barakallahu fika ya habibi. Tunashukuru kwa kisomo kizuri cha Qur'ani. Bila kupoteza muda, ningependa kuchukua fursa hii ili nimkaribishe Sheikh wetu wa leo ambaye si mgeni kwetu na tumeshamsikia mara nyingi akitudarasisha katika harakati tofauti. Na yeye ni Sheikh Alimasi Omari akizungumzia kuhusikana na mada ya talaka. Kwa hiyo ningemkaribisha Sheikh Alimasi Omari kwenye mic. Naam Sheikh, faddal, karibu.
Naam, nashukuru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukinge na moto huyo wa naru Jahannam. Innal hamdalillah, hakika shukurani zote ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo tunayemshukuru na yeye ndo tunayemtaka msaada na kwake ndo tunataka maghfira na yeye tu ndo tunajikinga na shari ya nafsi zetu na baadhi ya vitendo vyetu vilivyokuwa vihovu. Yule ambao kwamba ameongozwa na Mwenyezi Mungu basi hana wa kumpoteza, na yule ambaye kwamba amepotezwa na Mwenyezi Mungu basi hana wa kumuongoza. Nashahidilia ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu, hana mshirika, na kwamba Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mja wake na ni mtume wake. Enyi mlioamini, Mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na wala msifi isipokuwa mko katika hali ya kuwa mko Waislamu. Enyi watu, muokopeni Mola wenu ambaye kwamba Mola wenu mlezi ambaye kwamba amekuumbeni kutokana na nafsi moja, na katika hiyo nafsi akaitolea mke, akatolea nyingine, na kutoka katika hizo nafsi mbili wakatoka wanaume wengi sana na wanawake. Mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwamba anakuombeni kuumba undugu. Jueni kwamba Mwenyezi Mungu anakuoneni. Enyi watu mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na msiseme isipokuwa ya sawasawa. Ataviongoza vitendo vyenu au atavitengeneza vitendo vyenu, na atakusameheni dhambi zenu. Na yule ambaye kwamba atamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi huyo atakuwa ameshinda shindo lilokuwa kubwa. Baada ya hayo, hakika maneno ambayo kwamba yalikuwa maneno ya kweli ni kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uongofu uliokuwa uongofu bora ni uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na shari ya mambo ni yale mambo ya kujianzia, kwani kila jambo la kujianzia hupeleka katika upotovu au katika uzushi, na kila uzushi hupeleka katika upotovu, na upotovu unampeleka mtu au unamhilikisha mtu katika moto wa naru jahannam. Ewe Mwenyezi Mungu, twakuomba utukinge na moto huyo wa naru jahannam. Ndugu zangu Waislamu, kama vile Sheikh Umar amezungumzia, siku hii ya leo tutazungumzia tatizo ambalo kwamba linakumba familia nyingi sana, na si tatizo lingine, ni tatizo la talaka. Kwa nini talaka? Kuna baadhi ya mtu wakati aliposikia kwamba nitazungumzia suala la talaka, alinipigia simu akanambia, Sheikh, vipi unazungumza talaka bado haujazungumza kuoa? Sasa watu wataacha kabla hawajaoa. Nikamwambia hapana, hili tatizo nimelifikiria muda mrefu sana, nikitizama familia nyingi sana huko nyumbani na nikizitizama familia nyingi sana hapa Marekani na huko nchi za Ulaya, watu wengi hutoa talaka bila kuwa au kuheshimia kufata misingi ambayo kwamba dini yetu ya Kiislamu imeiweka. Na kwa hiyo sababu tu inasababisha familia nyingi kusambaratika, pia vile vile inasababisha matatizo yanakuwa yanatokea kati ya familia mbili, kwa sababu mwanamke na mwanaume ambao kwamba walichagua kuishi pamoja wameamua kuachana katika njia ambayo kwamba isiyokuwa njia nzuri wala kutokuheshimia misingi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliiweka. Kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya wanazuoni wakitumia hadithi ya kusema kwamba abghadul halali inda Allahi at-talaq, kwamba kitu ambacho kwamba ni halali kinamkasirikisha Mwenyezi Mungu ni talak. Hii hadithi wanachuoni wengi wameizungumzia kwamba ni hadithi dhaifu, wakitoa ushahidi kwamba wanasema katika sura At-Talaq aya mwanzo amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatallikuhunna li'iddatihinna. Anamwambia, ewe mtume, mkiwaacha wanawake basi waacheni wakiwa wasafi. Je, hukumu ya talaka katika dini hukumu yake ni nini? Hukumu ya talaka hukumu yake ni mubah ma'al karaha. Bado wanachuoni wamesema ni halali na juzu, japokuwa kuna karaha ndani yake. Na hiyo karaha wamezungumzia kwa kutumia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati aliposema kwamba Ibilisi aliweka arshi yake au anaweka arshi yake katika maji, alafu anawatuma majeshi wake waende duniani kusambaratika, kila mtu kwenda kusababisha fitna katika viumbe vya kibinadamu. Yule ambaye kwamba atainuliwa cheo kikubwa ni yule ambaye kwamba atasababisha mfarakano kati ya mtu na mke wake.
Sasa alafu ule wakati anaporudia na kufikisha zile ripoti, wale wote, mmoja atasema mimi nimemzuia kwenda kuswali, mwingine anasema kwamba oh, mimi nimemfanya sababu asinzie sana, aache kwenda kazini. Lakini yule ambaye kwamba atakuja na habari kwamba amekuwa ni sababu ya mtu kuachana na mke wake, yule Ibilisi anainuliwa cheo cha juu sana na anasifiwa kabisa. Ikiwa kama hili jambo linamfurahisha Ibilisi, basi wanachuoni wamekuta kwamba ni jambo linamkasirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini sasa tuitizame kwanza ndoa katika Uislamu ina faida gani au uzito wake mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesema wa akhadhna minkum mithakan ghalidha, na tukachukua kutoka kwenu mapatano ambayo kwamba yamekuwa ni mazito. Maana yake wewe umemuoa mke wako kwa chaguo lako na yeye amekubali, na ile ndoa imesimamiwa kidini. Kwa hiyo ile ni misak, maana yake umechukua, ni ahadi kubwa sana ambayo kwamba umechukua kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razakakum min at-tayyibat. Katika pia vile vile manufaa ambayo kwamba inapatikana katika ndoa, Mwenyezi Mungu anasema na Mwenyezi Mungu amejalia kutoka katika nafsi zenu hizo akakuumbieni wanawake, na katika hao wanawake pakatoka watoto na wajukuu, na pia vile vile Mwenyezi Mungu akakuruzukeni mambo mengi sana ambayo kwamba ni mazuri. Ukitizama uzito wa ndoa katika Uislamu na ukitizama venye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotayarisha maisha yetu haya duniani, ni kwamba wakati ukiwa wakati mzuri, ukiwa wakati wa furaha, ni vizuri utumie na mke wako, na pia vile vile ukija wakati wa shida uwe uko na mke wako. Tutizame wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipomuumba Adam, alimuumba Adam na akaumba pepo. Baada ya kuumba pepo akamwambia Adam, ingia uende ukale peponi ustarehe. Lakini alikwenda akamuumba mke wake, alafu akamwambia ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam nenda kaa peponi wewe na mke wako, kuleni, stareheni, mfurahi humo peponi. Na wakati walipomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawalazimisha nani, akawateremsha ardhini, wa kunna habita minha jamian, akawaambia teremkeni nyote pamoja. Maana yake anawaonyesha kwamba wakati wa raha na wakati wa shida lazima mstick together, lazima muwe mko pamoja. Sasa ndugu zangu Waislamu, ukitizama katika ndoa nyingi sana ambazo kwamba zimetokea, tatizo la talaka ni tatizo ambalo kwamba linakuja, kuna mtu ambaye kwamba anaamua tatizo hili haraka haraka bila kungoja kukaa chini na kufikiria au kufata ile misingi ambayo kwamba sheria ya Kiislamu imeiweka. Nikizungumza hivi nikisema kwamba kwa upande kama wa wanaume, mwanaume Mwenyezi Mungu amekupa ile kuwa mwanaume una daraja moja zaidi ya mwanamke. Mwenyezi Mungu anasema walirijali alaihinna daraja, kwamba wanaume wana daraja moja zaidi ya wanawake. Kwa hiyo mwanaume ni mtu ambaye kwamba anapaswa kuwa mwangalifu sana na kuwa mtu ambaye kwamba anatizama masala ya familia au anatizama suala hili kwa ukaribu sana, na asitumii hasira za haraka haraka kama yale ambayo kwamba mara kwa mara tukiona yakitokea. Mtu anaamka leo, amekuja mke wake amempikia chakula, pana chumvi nyingi, anamwambia nakuacha, nenda kwenu. Mwanamke anakwenda kwao, sijui amerudi, alimwambia hivi, anamwambia nakutwalik. Hizi ni talaka za haraka haraka. Uislamu haukuzungumza hivyo kutokana na talaka. Uislamu unataka ukae chini, ufikirie, ushauriane, sio kukimbia tu na kuanza kutoa talaka haraka. Lakini na wanawake pia vile vile, ukitizama hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumzia nini kuhusu wanawake ambao kwamba pia vile vile wanakuwa wepesi kukimbia kuwaomba waume zao wawape talaka. Alisema katika hadith, ayyuma imra'atin salat zawjiha at-talaq min ghairi ba'sin faharamun 'alayha ra'ihatul janna, kwamba mwanamke yoyote atamuomba mume wake talaka bila kuwa kwamba kuna tatizo lolote, bila kuwa kuna shida yoyote ndani ya nyumba, basi atambue kwamba harufu ya pepo, hapana kuingia peponi, harufu ile ya pepo, yeye kunusa pepo, basi itakuwa kwake ni nzito. Sasa ushauri mkubwa sana katika mambo ya talaka upande wa wanaume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa'ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'alu Allahu fihi khairan kathira. Na mwishi nao kwa wema, na ikiwa kama mtawachukia, huenda Mwenyezi Mungu kile kitu ambacho kwamba unakichukia akajalia kheri nyingi sana kutoka katika hicho kitu. Lakini sasa ndugu zangu Waislamu, suala hapa tunataka tujiulize sote kwa ujumla. Je, talaka inajuzu au ni haram au ni makruhu au ni kitu kinamkasirikisha kweli Mwenyezi Mungu? Ikiwa kama talaka itafata misingi ambayo kwamba ni misingi ya kidini, ukafata sheria ya Kiislamu jinsi nimevyozungumza, na tatizo ambalo kwamba lipo ndani ya nyumba limeshindwa kutatulika, hapo tunakuwa hatuna budi isipokuwa ni kwenda katika huyo mlango ambao kwamba ni watu wengi hawapendi kuuchukua, nao ni mlango wa talaka. Unakwenda kwa masheikh wanakushauri na unafata process, yani unakwenda kabisa njia ile ambayo kwamba inatakikana kidini kwa mtu kufanya. Kwa sababu ukitizama, kuna kisa kimoja mtu fulani alikuwa ananielezea. Alikuja mwanamke fulani hapa Marekani, ni wa Marekani weusi, akaenda kwa Sheikh, akamwambia, ya Sheikh, nilikuwa nina shida kutafuta mtu aweze kunioa, na katika mtu yule ambaye kwamba ninamkusudia unampenda, naweza nikaishi naye, nataka awe hivi, miaka hii, kazi hivi, umri hivi. Akamwambia, Masha Allah, hamna tatizo. Akamwambia, naomba unipe fursa kwa sababu nitizame msikitini kama naweza nikampata mtu anakamilisha hayo matakwa yako ambayo kwamba unayohitaji. Angaliki katika suala la kutafuta tafuta, wiki mbili baadaye yule mwanamke amerudia tena. Akamwambia, ya Sheikh, mimi nilikuwa nakuja, nilikuwa nataka uniombee talaka yangu kwa brother fulani. Akamwambia, talaka vipi tena bwana? Eti unajua pale nilitoka hapa nilikutana na brother fulani tukaoana, manake ndoa imedumu muda wa mwezi mmoja au ilidumu muda wa wiki moja au wiki mbili. Kwa nini jambo hili linatokea? Unakuta huyu mtu wameingia katika ndoa, hawakufata ile misingi ambayo kwamba Uislamu umeitayarisha katika ndoa. Hawakumstakhiri Mwenyezi Mungu, hawakufanya istikhara, hawakukaa chini kutaka amjue mwenzake vizuri. Nikisema maana kumjua, sikusudii kama hii maana ya ndugu zetu manaswara wasiokuwa Waislamu, wanakusudia kwamba muwe kwanza girlfriend na boyfriend, mnatembea, mnajuana. Hapana, ninakusudia kwamba uchukue kwanza muda kidogo, ili wakuweza kama kuna watu utaweza kuwashauri, kuwauliza kuhusikana na yule mtu ambaye kwamba unataka kumuoa. Na unatizama venye hawa watu waliingia katika hii ndoa haraka haraka, na ndio vile hii ndoa imemalizika haraka haraka. Kwa hiyo mwanamke alikuwa hana subira na mwanamke alikuwa hana subira. Katika nyumba ya Kiislamu mwenye anaongoza nyumba ni mwanaume, na mwanamke anaweza kuwa mshauri wa mwanaume, sio vibaya. Kwa hiyo mwanaume ni mtu anapaswa kuwa mwangalifu sana na anapaswa kuwa mtu mwenye subira. Akifata hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, istausu bin nisa'i khaira, kwamba wahusieni wanawake mambo ya kheri. Ukimwona amekosea, labda ana tabia fulani fulani anapenda kuzifanya, na zile tabia zinakuuza zikufurahishi, kaa chini, zungumza naye, musie, chukua muda, kwa sababu ni watu ambao kwamba maumbile yao walivyoumbwa sio kama vile wanaume walivyoumbwa. Wenyewe wameumbwa kutoka katika ubavu wa mwanaume, na sehemu ambayo kwamba wameumbwa ni sehemu mbovu ambayo kwamba inakuwa ni sehemu mbovu katika kiungo cha mwanaume. Sasa basi ni namna ngapi au ni njia gani unaweza ukizifata kutaka ukamilishe kusema kwamba hii talaka sasa ni talaka ya Kiislamu? Unapaswa ufate njia gani? Unataka ufanye nini? Kitu kwanza cha kwanza, wanachuoni wamezungumza, wakati tatizo linatokea ndani ya nyumba, lazima ukae chini uzungumze na mwenzako, muoneshe matatizo ambayo kwamba yapo, mshauriane. Na ikiwa kama ni jambo linahusiana na masala ambayo kwamba ni masala ya dini, basi itabidi mwatafute wanachuoni, ikiwa kama wenyewe hamna ilmu yoyote katika hiyo eneo, wakupeni ushauri. Mkishakaa chini na kuzungumza, ikawa hilo jambo bado halikusaidia kitu chochote, basi umeruhusiwa kutoka nje kwenda kwa rafiki mpenzi ule wa karibu ambao kwamba unamwamini, kutafuta advice, maana yake akupe ushauri. Ukimweleza kwamba nyumba yako ina matatizo na huko unatafuta ufumbuzi wa tatizo lako, kwani imepokelewa hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna wakati alikuwa anaenda kwa Ali ibn Abi Talib au Zaid ibn Harith kutaka ushauri, ili ushauri akiwa kama na tatizo fulani la ndani ya nyumba yake. Basi hivyo, ikiwa kama ushauri wamekuja haukusaidia kitu chochote, na hali ya kuwa wewe unaogopa ile ndoa yako kuanguka, basi hapo Mwenyezi Mungu anasema, wa in khiftum shikaka bainihima fab'athu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Na ikiwa kama mtaogopa kuachana baina yenu, basi mtume wa jumbe au mtume watu watakuja kuhukumu, watatoka upande wa mwanamke na wengine watatoka upande wa mwanaume. Maana unachukua mtu mmoja upande wa mwanamke na mtu mwingine upande wa mwanaume, lakini kwa sharti hapa Mwenyezi Mungu anasema in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma, ikiwa tu wenyewe wanataka kusuluhisha hili tatizo, basi wajue kama Mwenyezi Mungu atawafikisha, atawasaidia, watapata funguo la tatizo lao. Na hao watu ambao kwamba watachaguliwa upande wa mwanamke kutokana na wanachuoni wana wachuoni wamezungumza kwamba unamchukua mtu ambaye kwamba yuko neutral, maana yake hana upande wowote. Yani namjua kama Sheikh Salum mara kwa mara yeye ananipenda sana na lazima atasema tu mambo ya kheri kwangu na yale mabovu atayafumbia macho. Kwa huyo hana haki ya kuweza kuingia katika hii. Ni mtu mwenye yuko neutral ambaye kwamba hasegamii upande wowote wala haonekani kwamba yeye amemili upande wowote. Sasa hawa watu watafanya nini? Ule wa upande wa mwanaume atakaa atamsikiliza mwanaume mambo gani anayoyazungumza kuhusikana na mke wake. Akishayasikia matatizo ambayo kwamba anamshtaki mke wake, basi na yule wa mwanamke amekaa na mwanamke anamsikiliza upande wa mwanamke, alafu wanabadilishana. Ule wa mwanamke anakuja kwa mwanaume na ule wa mwanaume anakwenda kwa mwanamke, anamsikiliza pia vile vile mwanamke ana matatizo gani. Wakishazungumza hivyo, basi wote sasa wawili wale ambao kwamba walichaguliwa kuhukumu katika hii ndoa wanakuja wanakaa sasa wao wawili kwanza. Eh bana, we ili suala unaliona liko vipi? Na mwanamke mimi kutokana yeye alizungumza hivi akazungumza hivi, na mwanaume alikuja akazungumza hivi akazungumza hivi, naona tatizo ni kitu fulani, tatizo ni hili na hili na hili. Kwa hiyo wanawaita wote wawili, wanakaa nao, wanawashauri. Kutokana na wanachuoni wa Kiislamu wamevyozungumza, wanasema kwamba ushauri ambao kwamba utatoka katika hawa watu ambao kwamba wamechaguliwa kuhukumu unakubaliwa hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Na yule mwenye atashauriwa akiambiwa, mfano ikisemekana kwamba wameamua kwamba katika kushauriana tumekuta kwamba Sheikh Almasi una tatizo la hasira, kwa hiyo ili tatizo inabidi limalizike, alafu mimi nikakataa lile suala mbele ya Mwenyezi Mungu nakuwa niko asim, kwa sababu aya ndio imewachagua hawa watu kuja kuhukumu. Mbele ya Mwenyezi Mungu nakuwa ni mtu ambaye kwamba nina makosa. Kuna kisa kimoja kilitokea baada ya mtume kufariki. Kuna sahaba fulani alikuwa amekwenda katika familia anataka kuoa. Ile familia walikuwa hamtambui yule jamaa, na mtume tayari alikuwa ameshafariki, na wakakuta kwamba hakuna mtu mwingine mwenye anaweza akamfahamu. Ikabidi wakamwambia yule jamaa, wakamuomba, tunataka twende, uende utuletee mtu sahaba wa mtume ambao kwamba atakuja kuzungumza kuhusu wewe, au atakuja kama vile wanasema kukupa recommendation. Basi wakati kwa anatoka anatembea, akakutana na Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu. Akamchukua Bilal akampeleka pale. Na Bilal kweli alikuwa anamfahamu yule jamaa. Wakati alipofika, Bilal ibn Rabah akamuuliza akasema, kitu nataka kuambieni bwana, kama nataka kumuoza huyu jamaa, huyu jamaa namfahamu, ni mtu wa hasira sana. Akazungumza kabisa vile vile anavyomfahamu matatizo ya yule jamaa ambayo kwamba yuko nayo. Yule jamaa ametoka nje akamtizama, akasema, wewe kabisa ni sahaba wa Mtume radhiallahu anhu. Lakini kwa sasa hivi ukitizama baadhi ya ndugu Waislamu, naweza kuja kukuchukua na kupeleka, nasema bana, wewe shahidilia tu hapa, utasema hivi, utawaambia hivi, mambo yatamalizika. Ili jambo unataka kuchukua uzito wake, Mwenyezi Mungu amesema wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Maana ni kitu chenye unaenda kuchukua ni mithaq, manake ahadi, mapatano ambayo kwamba ni mazito sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Na talak ni jambo zito sana, japokuwa kama baadhi ya watu hulichezea katika midomo. Anakuja anaamka mke wake sijui ameamka amefanya nini, anaambia nitakuacha wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kuna mambo matatu hayafanyiwi utani. Katika haya mambo matatu ni talaka na ndoa, na la tatu nimelisahau. Anakuambia ukifanyia utani ni kweli, unaambia wewe bana, wewe ni mchumba wangu tu bana, wewe mimi nitakuoa, alafu wewe uko unafanya utani.
Hili jambo nimelisoma Misri, wa Misri haya ni mambo ya watanii kabisa. Hauwezi ukaja kumwambia kwamba bwana wewe ni mchumba wangu nitakuoa kwa utani. Anakwambia enter God. Lazima uchukue uko serious. Kwa hiyo tukirudia kuendelea katika vifungu ambavyo kwamba tunapaswa kuvifuata na kuvifuatilizia kabla ya kuchukua uamuzi wa mwisho wa talaka. Na nia mwisho kabisa ambayo kwamba wanachuoni wamezungumzia, wameshauri pia vile vile ufanye istikhara. Maana yake ukae chini umuulize Mwenyezi Mungu kama unaona uamuzi unataka kuchukua ni uamuzi sahihi. Nikizungumzia hizi talaka ambazo kwamba ninazizungumzia hapa ni zile talaka ambazo kwamba tunaharakia. Kuna zile talaka mfano mtu amemkosea Mwenyezi Mungu kabisa, kosa la wazi, na umejaribu kumnasihi na kumuongoza, lakini anaonekana kwamba amekuwa mkakamavu. Kwa hiyo hii talaka hatugusi. Hii sio mambo ya kungoja, hii ni kuchukua moja kwa moja, unakwenda unaamua, mambo yanamalizika. Sasa ndugu zangu Waislamu, baada ya kuwa kwamba umeshafanya istikhara, unasubiri muda. Ukitizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati habari zilikuja kwamba wale wanafiki wanazagaza habari kwamba Aisha amezini, ule wakati alipokuwa ameanguka katika msafara, walikuwa wanatoka vitani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuchukua hasira na hapo hapo kusema kwamba Aisha mimi nakutalik sijui hivi na hivi. Alimuuliza Aisha akakataa. Mtume akasubiri kungoja wahi kutoka mbinguni, na wakati akisubiri wahi kuona kwamba wahi umechelewa, kuna wakati alimfuata nani Aisha ummul mu'minin radhiyallahu anha, akamwambia ikiwa kama ni kweli bahati mbaya shetani amekupitia, basi mtubie Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakusamea madhambi yako, urejee kwake Mola. Lakini Aisha akasema bwana, mambo anayozungumza hayakutokea. Akawa tu anasema dua yake kubwa alikuwa akitumia akisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Sasa ni kwamba talak, tukirudia tena, sio jambo la haraka na sio jambo ukisema ile tunazungumzia kwamba unapangilia. Wanachuoni wengi wamesema ikiwa kwamba unafikiria unaona kwamba Wamarekani wanasema it's too much, hii sasa imeshakuwa ni ziada, hii ni mengi sana, hii lazima nimwache. Sasa unapanga wakati, unaamua kwamba mimi naona kama wiki kesho, mwezi kesho, itabidi nikae chini nimfahamishe kwamba bwana, mimi nimeamua na kuacha. Na ikiwa kama utachukua huyu uamuzi kama huyu, ndugu Muislamu, usitake advantage, usichukue unasema kwamba sasa hivi sasa acha sasa nimalizie zile za mwisho mwisho alafu nifike na muache. Dini ya Kiislamu imekataa kabisa. Kuna kitendo kilitokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtoto wa Umar radhiallahu anhu alimwacha mke wake akiwa kwenye hedhi au akiwa katika siku zake. Ikabidi Umar radhiallahu anhu akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuuliza kuhusikana na tatizo hili. Mtume akamwambia, muamrishe amrejee mpaka hedhi akitoka katika siku zake ajisafishe, akijisafisha akiwa msafi. Sasa pale ima akitaka mwache au akitaka abakie nao. Ni kwamba Uislamu ukitizama hivi sasa na ukajiuliza mwenyewe na ukarejea nyuma ukatizama ndoa nyingi ambazo kwamba umezishuhudia zimesambaratika, je, walingoja kupita njia hizi?
Je, walingoja kuchukua njia ile ambayo kwamba ni ya Kiislamu? Walikaa chini kushauriana? Walikaa chini kungoja kufikiria? Sidhani. Mara nyingi unakuta ni kitu kimekuja hasira, anaacha, alafu baadaye anaanza kusikitika. Na ndiyo maana Uislamu wamekupa ni chance mbili. Unaweza kumwacha mke wako mara moja, alafu ukamrejea kabla hajamaliza eda zake tatu, miezi yake mitatu. Au akimaliza unamwacha anaondoka. Mara ya pili tena hivyo hivyo, na mara ya pili nakuwa umemaliza, ukienda mara ya tatu maanake wewe hauwezi ukamchukua mpaka aolewe na mtu mwingine. Kuna pia vile vile katika kurudia nyuma kuzungumzia hawa washauri, kuna baadhi ya washauri unakuta kwamba anakwenda upande wa mwanamke anamwambia hivi, na anakwenda upande wa mwanamke anamwambia hivi. Nia na madhumuni ni kutaka kwamba hii ndoa ianguke. Pia vile vile hawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, laisa minna man habbaba imra'atan ala zawjiha, kwamba hayuko pamoja na umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtu ambaye kwamba atasababisha mwanamke kuachana na mume wake. Sasa basi, kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tutizame mambo machache ikiwa kama ndio tumeamua sasa, au umeamua ndugu Muislamu kujongea na kuweza kumwacha mke wako, kwa sababu wanachuoni wamezungumzia kuenda katika mlango wa kuacha au talak, uitumie kama vile katika nyumba unakuta wanakwambia fire exit, maana yake kuna lift, maana yake kuna ascenseur inapanda inateremka. Lakini ikiwa kama kuna moto katika building, kuna njia ambayo kwamba imetayarishwa haswa kwa sababu ya hilo jambo. Ikiwa kama utalazimika kutaka kutumia hiyo njia, pia vile vile dini yetu ya Uislamu imekuruhusu, lakini kuna njia ambazo kwamba unapaswa kwenda nazo ili uhakikishe kwamba ule mwanamke hukumdhulumu haki yake wala wewe hukujidhulumu haki yako. Kwa hiyo basi talaka imejigawa vigawanyo vitatu. Kuna talaka ambayo kwamba inaanzishwa na mwanaume, anakuja anamwambia mke wake, mimi nimekutwalika au mimi nimekuacha tangu leo, wewe sio mke wangu. Kwa hiyo wakati huyu ukifika, mwanamke anakuwa na kaida, na hauwezi ukamwacha mwanamke ikiwa yuko katika siku zake, kwa sababu imepokelewa sana na wanachuoni pia vile vile hata madaktari wa kizungu wanasema kuna baadhi ya wanawake wakiwa katika siku zao humili kuwa na hasira sana na kuwa kama washari washari. Na pia vile vile dini imezungumza, wanasema kwamba wakati kama huyu inakuwa hata mwanaume huenda anakuwa na hasira hasira, kwa sababu huenda anaweza kuwa anataka kupumzika na mke wake alafu anakosa ile hali, kwa hiyo inamfanya anaweza kuwa na ghadhabu ghadhabu. Ndio maana Uislamu umeona umekataza kabisa, huwezi ukamwacha mwanamke yuko katika siku zake, lazima umsubiri ajitahirishe, akishakuwa msafi ndio unaweza ukamwacha. Na pia vile vile hauwezi ukamwacha baada ya kuwa kwamba ulishafanya naye tendo la ndoa. Ikiwa kwamba umeshafanya naye tendo la ndoa, unapashwa usubiri mpaka wakati atakapoingia katika siku zake ajitahirishe, alafu ndio unaweza ukamwacha. Hii ni talak. Alafu kuna li'an. Manake li'an kama vile umeingia ndani, bahati mbaya umemkuta mke wako kama vile kabisa iko katika tendo la ndoa na mwanaume mwingine, na wewe uko shahidi, ni wewe mwenyewe, hauna mashahidi wane. Dini hapa inasema kuna kiapo na mwapiza mwanamke, inakuwa ni li'an, na unahapo unakuwa umemtalik.
alafu hauwezi ukamrejea tena hiyo talaka, hauwezi ukamrejea. Lakini ile talaka ya kwanza uko na talaka mbili. At-talaqu marratani famsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Talaka ni mara mbili, mshike kwa wema, kaa naye kwa wema, au umwache iende kwa wema. Maana yake basi, kwa kusharehesha ziada, mfano umemwacha mke wako, anakwenda anakaa miezi mitatu imekamilika, anakwenda kwao, baada ya kukamilisha ida anakaa, maanake ida imekwisha. Ukitaka kumrejesha basi lazima unamuoa, mahari mpya na mapatano mapya. Kwa hiyo wewe lazima uhakikishe ndani ya ile miezi mitatu angaliki kwako, ukitaka kumrejea unamrejea. Na ukitizama venye Uislamu umeweka jambo hili, ule wakati ambao kwamba anakuwa yuko kwako, una haki, unalazimika kumwemelea, na yeye pia vile vile ana haki ya kujipodoa, kujipendezesha. Na wewe ukija ndani ya nyumba, mahusiano yenu yanakuwa salamu alaykum warahmatullah. Ukionesha tu kuanza kuzungumza kama vile maneno ya romansi, unaona kama vile ya mapenzi mapenzi, basi hiyo talaka imetoka, umemrejea mke wako. Sasa basi tumezungumza li'an, alafu ya mwisho ni haki ya mwanamke, kwa sababu Uislamu haukumwacha mwanamke bila haki, lakini kwa sababu vile wanaeleweka wanawake ni wabovu, kama vile hadithi ya Mtume imevyowasifu, yeye anaweza akamtwaliki mke wake, mume wake, lakini sio kwa kwamba anamwambia mume wangu mimi nimekuacha, isipokuwa ni process ambayo kwamba inaitwa khulu, ni kujivua, kujitoa kwa mwanaume, na hii atalazimika kurejesha mahari na lazima iende kwa kadhi wa Kiislamu. Kwa hivi sasa hakuna mahakama, itabidi iende kwa sheikh, na yule sheikh atazisikia sababu zake ambazo kwamba anazitoa, kwa nini anaona kwamba hawezi akaishi na huyo mwanamume, ikiwa kwamba sababu zitakuwa zimekubaliana au zimo ndani ya misingi ya kidini au zinamruhusu yeye kuachika, huyo kadhi atamwita mwanaume na atamfahamisha, na hapo talaka itakuwa imetokea. Kwa hiyo ukitizama hizi njia ambazo kwamba Uislamu umeweka, niambie nani ambaye kwamba anaweza akaishi na mke wake ndani ya nyumba moja miezi mitatu bila kusema kwamba uko katika talaka mwanzo, bila kusema kwamba unaona hapana bwana, leo mimi nabadilisha mawazo yangu, unarejea. Kwa hiyo Uislamu umejaribu kuweza kuweka mambo kuonekana kwamba ikiwa kama kweli unataka kuacha, lazima itakuwa ni sababu kubwa na sababu ya msingi ambayo kwamba imekufanya wewe kabisa unataka kumwacha yule mwanamke. Haitakuwa tu hizi sababu za upuuzi ambazo kwamba wakati mwingine unazisikia, unaona mtu anaamka tu anasema, mke wangu mimi nimekuacha, sijui mimi nimeona kwamba bana fulani simtaki tena. Bwana, una sababu gani? Hana sababu yoyote. Lakini pia vile sasa kuna watu wengine sasa hapa katika hii mujtama yetu ambayo kwamba tunaishi, wanatizama talaka wanaliona kwamba ni jambo baya sana kutokea katika familia. Kuna wakati au kuna baadhi ya talaka ambazo kwamba zinakuja kutatua tatizo ambazo kwamba zimo ndani ya nyumba. Je, mtu mwenye kuachwa, mwenye kuachika anakuwa kila siku ni muovu? Sidhani hivyo. Ukitizama katika kisa cha Zaid ibn Harith na Zainab binti Gashi, wote hawa walikuwa ni watu ambao kwamba ni swahaba na swahabia, yani walikuwa ni watu ambao kwamba watu wacha Mungu. Zipo hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawasifu, na pia vile vile ndoa hii Mwenyezi Mungu alimteremshia wahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wale watu wawili waoane, na ikafanyika hivyo. Lakini zile personality mbili wakati zilipoishi pamoja hazikuelewana, walikuwa hawana budi isipokuwa kuachana. Na baadaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa Zainab binti Jahsh. Yani ni kukuonesha kwamba ikiwa kama itafikia watu wameachana vizuri, huyu anakwenda njia yake anaolewa na mwingine, na huyu anakwenda njia yake anaolewa na mwingine, na huenda hata inaweza ikatokea akawa miongoni mwa rafiki zake ambao kwamba anaweza kwenda kamuoa, na Mwenyezi Mungu akawaruzuku kizazi chema, akawaruzuku maisha mema. Lakini tu basi kila siku mimi nazungumza nasema lazima iwe chini ya misingi ambayo kwamba ni misingi ya dini yetu ya Kiislamu, sheria imeipanga. Ndugu zangu Waislamu, suala la talaka au mlango wa talaka katika fikhi ni mlango mpana sana. Siamini kama unaweza ukakamilika kwa siku moja tu. Inabidi utayarishiwe pia vile vile siku nyingine kuzungumzia kama sehemu ya pili ambayo kwamba itazungumzia aina ya eda zenye wanawake wanaweza kukaa, na ikiwa kama itafikia watu kuachana, mwanamke anachukua nini, mwanaume anapata nini. Kwa siku hii ya leo tu nimeona kwamba nizungumze haya machache, alafu nipokee maulizo machache insha Allah, na siku ikamilike. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuzihifadhi familia za Kiislamu.
Amin.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa waja wema, wale ambao kwamba wanasikiliza mambo na wanachagua yale yaliyokuwa mazuri.
Amin.
Pia vile vile nimependa kukumbushia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema kun aliman au mutaalliman au mustami'an wala takun rabi'an fatuhlika.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu Muislam, kuwa mwanachuoni wa dini ya Kiislamu. Kama hauko mwanachuoni, basi kuwa mtu mwenye kuitafuta dini yako ya Kiislamu, kuifahamu na kuijua. Na ikiwa kama hauko hivyo, basi kuwa mtu ambaye kwamba unapenda kusikiliza wanachuoni, unapenda kusoma mambo ya dini yako, kwa sababu usijue haki zako ziko wapi. Na Mtume akasema usiwe mtu wa nne ukahiliki, kwa sababu ukiwa mtu wa nne utahiliki, utakuja kuwa katika hizi mambo za talak. Kuna kisa, acha nikimalizia hapa haraka haraka, samahani ndugu zangu Waislamu. Kuna kisa kiliwahi kutokea Burundi. Kuna mtu alimwacha mke wake, ikawa ndiyo talaka ya tatu amempa, lakini akakuta kwamba aliharakisha, bado anampenda yule mwanamke, lakini ikawa hana budi, hana ujanja anaweza akautumia, ikabidi huyu mtu mwanamke aende nyumbani na jamaa abakie. Lakini alikaa akachoma kichwa, akafikiria, akaona hapana bwana, mimi haiwezekani, lazima yule mwanamke nimrejeshe. Na ubovu wa bahati, hapakuwa watu wanakwenda kumuoa alafu wamwache. Ye mwenyewe akaamua, akatafuta jamaa yake, akampa pesa, akamwambia yende amuoe, alafu amtwalika. Lakini jambo hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laana Allahu almuhallil walmuhallil lahu, Mwenyezi Mungu amemlani mtu mwenye anahalalisha na mwenye anahalalishia. Manake ule mwenye ambao kwamba anakwenda kuoa mwanamke kwa sababu amhalalishie mtu mwingine, hao watu wamelaaniwa. Na hii yote ni kwa sababu wa ujinga wa dini yetu ya Kiislamu. Tujaribu kuwa watu ambao kwamba tunasikiliza na tunafata, ili tuweze kuziweka familia zetu katika njia ile ambayo kwamba inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakaribisha masala ili tuweze kufunga darasa la leo insha Allah.
Naam, wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, shukran, tunashukuru kwa waadhi ambayo umetolea na kutokana na mada ya halaka, mada ya talaka. Bila shaka ni mada sugu na tutaraji inshallah tunafahamu. Kwa hiyo kwa wale ambao kwamba wana swali, kama kawaida yetu ni kwamba swali yanapitia katika njia ya message. Tutumie message ili tufungue laini yako.
Line ni 202 262 5134. Tumia namba hii ili nifungue laini yako umuulize swali lako insha Allah. Naam, karibu. Nakaribishwa. Namba ni 202 262 5134. Naomba utume ujumbe mfupi tu kusema kwamba una swali, tutafungua laini yako ili upate kujua swali lako inshallah. Karibuni. Naam, nimepata swali kupitia njia ya teksti. Muulizaji anauliza kwamba kwanza anatoa shukrani kwa shekhe kwa kujitolea kutoa ni mawaidha kuhusiana na halaka ni talaka. Muulizaji anauliza kwamba ni hukumu gani ya wale waume ambao kwamba kwa hasira wanawapa talaka wake zao 10, zaidi ya 10, wana hukumu gani mbele ya Mwenyezi Mungu?
Naam. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Hiyo imetokea wakati wa Ibn Abbas. Kuna mtu alienda akamwambia Ibn Abbas kwamba amemwacha mke wake talaka 100. Ibn Abbas alimwambia, akamwambia, wewe zile talaka tatu za mwanzo, 1, 2, 3, umejiharamishia kwa huyo mwanamke kwamba huwezi ukamrejea tena, na zile 97 zote umefanya joke na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Maana yake unamtania Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo ni kama huyu mtu anafanyia maskhara ya talaka. Anaona bwana, hii moja nimekupa ni ya kwako, hii nyingine ni ya mama yako, hii naye ni ya shangazi yako, na hii ni ya bibi yako, na hii ni ya nani. Talaka kama hizo anakuambia tena anampa talaka 20, talaka 21. Na ndiyo maana ile tumezungumza, utakuta watu wengi wakati wanapotoa talaka anakuwa hawako katika hali zao za kawaida, anakuwa yuko na hasira, anakuja tu haraka haraka, anasema nimekuacha na nini. Kwa hiyo hukumu yake kutokana na kauli ya Ibn Abbas alisema kwamba ni mtu anafanya maskhara na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na hukumu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, na Mwenyezi Mungu anajua ziada.
Naam, shukran. Nashukuru Sheikh. Swali la kufuata linatoka kwa ndugu yetu Taha Suleiman kutoka maeneo ya Quebec huko. Naam, Sheikh, karibu Sheikh Taha.
Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Naam, kaifa alhal ya shaykhana?
Alhamdulillah, زيك كيف؟
Naam. Alhamdulillah, tumeshukuru sana yani kwa waadhi wako mzuri sana yani tumepata faida alhamdulillah rabbil alamin. As'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yanfa'ana bihi wa an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
حياكم الله.
Ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab.
آمين يا رب. آمين يا رب.
Naam. Ni kwamba kuna hadithi ya Mtume umekuwa umesoma, umesema umesahau jambo limoja, nilikuwa nataka kukumbushia yani. Hadithi yenyewe ni ya Abu Huraira na inasema hivi: thalathun jidduhunna jid wa hazluhunna jid, an-nikah wat-talaq war-raj'a.
نعم. والرجاء.
La tatu ni hilo.
نعم نعم.
Naam. La tatu ndio hilo yani, Mtume amekataza watu kufanya maskhara na kutoa talaka au kwamba utamuoa mtu na kumtania kuwa umemrejea. Ukimtania kuwa umemrejea, basi inahesabika kuwa umemrejea kiuhakika yani.
Jazakumullahu khair. Kabisa kabisa.
Naam.
Umesema kweli, ni hayo mambo matatu kabisa.
Naam. Swali langu ni kwamba nilikuwa nataka kuulizia
Naam.
ni zipi sababu za kisheria ambazo zinamruhusu mwanamke aombe talaka yake yani?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sababu zipo nyingi
Naam.
na tukiweza kuzitafuta tu haraka haraka na chache, mfano anaweza akakaa mapenzi kabisa yakapotea upande wako, akahisi kwamba hakupendi,
Naam.
anaona kwamba anaweza akamkosea Mwenyezi Mungu kukosa kutimiza baadhi ya haki zako.
Naam.
Kwa hiyo kwa yeye kuliko kumkosea Mwenyezi Mungu ile kukosa kukutimizia yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekuhalalishia kwake, na kutokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza, anasema mwanamke yoyote ambao kwamba mume wake atakufa hali ya kuwa kwamba amemradhia, basi ataingia peponi. Sasa kwa kuziwia haya hapa, hili linaweza likamruhusu kuomba talaka.
Naam.
Na pia vile vile ikiwa kama imetokea kwamba tuseme kuna mambo ya kuweza kumtimizia haki zake, anakuwa anaona kwamba wapi kabisa, au umeshindwa kumwemelea na hali ya kuwa kwamba uko na uwezo, sio kwamba hauna uwezo, uko na uwezo na umekuwa mgumu sana kumwemelea, na hana namna ya kusema kwamba aweze kuchukua chochote, kuweza kuchukua pesa, kukuiba pesa, ende aemelee watoto, ajiemelee mwenyewe. Hizi pia vile vile ikiwa kwamba umeshauriwa na watu mara kwa mara na umeshindana, yuko na haki ya kuweza kuomba nani khula. Na yapo mengine mengi tu, haya ni haraka haraka tu insha Allah. Wallahu a'lam.
Okay. Naam, naam. Nilikuwa naulizia kama vile kuna wanawake wanadai au kuna mashehe wanaruhusu wanawake wanasema ikiwa mume wake atakuwa iko na nia ya kuongeza mke mwingine basi ana haki ya kuomba talaka. Je, kuna ukweli katika hilo?
Kutokana hilo hapo hakuna ukweli, kwa sababu kuna njia mbili hapo.
Naam.
Hilo suala liko na njia mbili. Njia ya kwanza, ikiwa kama ni sharti waliiweka kabla ya wewe kuoa.
Naam.
Ili suala nimewahi kulizungumzia kabla katika halaka, ndugu yangu fulani akanisahisha, lakini nimerudia nikamkuta Sheikh Salih Al-Uthaymeen amezungumza kwamba wanachuoni wengi walioafikiana na hii rai ya kusema kwamba jumhuri ulama walisema kwamba ikiwa kama kabla ya kuoa ulikwenda ukakwambia bwana tunakupa mtoto wetu, au yeye anakuambia ninakubali kuolewa na wewe lakini usiniowei mke wa pili, ukiniowea mke wa pili natoka.
Naam.
Kwa sababu hii ilitokea kwa Ali ibn Talib radhiallahu anhu.
Okay.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alimkataza, alimkatalia, hawezi akamuoea Fatima wakati Fatima angaliki hai, kwa sababu Mtume alisema kitu ambacho kwamba kinamkasirikisha Fatima kinamkasirikisha yeye.
Okay.
Kwa hiyo Ali hakuweza kuoa ila baada ya wakati Fatima alipofariki ndio alioa na mke mmoja, wawili, watatu.
Naam, naam.
Na ikiwa kama hii sharti haikuwa mwanzo, alafu yeye tu anataka kuja kuiweka, lazima mtu mtolee mawaidha, kwa sababu pia vile vile hii ni amri ya Mwenyezi, ni ruhusa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba tunaweza tukaoa umoja, wawili, watatu mpaka wane. Lazima umuoneshe vipi yeye uchamungu wake, ikiwa kama atasubiri ya kuwa bimkubwa au kuwa bimdogo. Umeshaona, ni kuonesha uchamungu pia vile vile.
Naam.
Maana yake, na ndio baadhi ya kundi fulani la wanachuoni ambao kwamba ni wachache wenye walizungumzia mwanamke mwenye kuomba talaka katika hali kama hiyo, wanasema kwamba hao watu wenye kuweka sharti wanakuwa sio wacha Mungu, lakini jumhuri ulama walisema kwamba ina nani, isipokuwa ndio hivyo. Kwa yule ambao kwamba hakuweka sharti mwanzo hana haki ya kuomba khulu, kwa sababu sio sharti ambayo kwamba aliiweka mwanzo.
Naam. Shukran Sheikh.
Mwenyezi Mungu anajua al-afya sidi, Mwenyezi Mungu anajua ziada.
Naam, naam.
Allahu a'lam.
Nashukuru sana. Assalamu alaykum wa
Naam, shukran.
Al-afya sidi.
rahmatullahi.
Naam, shukran. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, swali la kufuata latoka ndugu yetu Maalim Acheni kutoka katika state ya Arizona. Naam, karibu Maalim. Line yako iko wazi.
Maalim Wacheni, karibu. Hello.
Mimi nipo
Naona Mwacheni labda ametoka ya sijui.
labda.
Basi katika hali ya kumsubiria, naona line yake imerudi tena, basi nifungue line yake. Naam Sheikh, karibu.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndiyo, nashukuru sana kabisa Sheikh Almasi, unashukuriwa Amila Keba. Wallahi maudhu kana jada kana hasan.
Mshakirina basha.
Ni kwamba ukweli maudhu nilizungumza ni maudhu hasasi, maudhu tamu, maudhu ambayo ukweli tulikuwa tunabidi tuifuatilie kimakini na tuielewe, ina faida sana sana.
Allah khallika ya be.
Alhamdulillah, rabbuna yukrimaka ya Rabb. Suala langu ni hili kulingana na maudhu uliyoizungumza kwamba katika sharti za mke utakapokuwa umemwacha, pindi mme unapokuwa unaingia ndani au unaingia kwako, ni wewe tu kumtolea salamu, na iwapo kama utaleta kalimatul hubu, basi hiyo ni moja miongoni mwa mambo ambayo yanaleta kuwa umeshamrejea yule mtoto mwanamke au yule aliyokuwa mke wako.
Allah khallika.
Sasa suala langu ni hili, mimi katika mazungumzo yangu ya kutafuta kumrejea yule mtoto mwanamke kumbe yeye alikwisha tia kwamba hivi madama huyu baba kaniisha niacha, mimi niko hapa tu kwa kukamilisha ida yangu, afanye afanyavyo, mimi sintorejea kwa mwanaume.
Naam. Naam. Naam.
Na mimi ndio nimezidisha maneno ya kumpendezesha ili turejeane, lakini mtoto mwanamke amesimama pale pale, ameshikamana na ida yake. Sasa hukumu yetu sisi hapa ni ipi? Ndio nitaka nijue kweli atakuwa ni mke wangu, kwa sababu ndio nitakuwa nimezungumza maneno ya kumrejea, lakini yeye kakataa. Ndio lilikuwa swala langu tu hilo.
Naam, shakirina be. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ukitizama katika hukumu za talak, ile talak wewe ndio ambayo kwamba umeianzisha na yeye mwanamke ni mwenye amepokea.
Ndiyo.
Na wakati ukijirudia katika talaka yako ni wewe unamfahamisha na unarejea.
Ndiyo.
Yeye anakuwa hana choice, maana yake hana kusema kwamba atasema hapana au ndio, kwa sababu wewe ndio unaona katika Uislamu talaka iko kwenye mkono wa mwanaume,
Ndiyo.
na sio tu walimpa talaka tu kwa sababu ya kutokana na ile Mwenyezi Mungu anasema walirijali alaihinna daraja, kwamba sisi tuko daraja moja zaidi ya wanawake, yani nakusudia wanaume,
Ndiyo.
na ndio maana tuko na talaka. Na ndio maana sasa Uislamu hivi sasa panakuwa matatizo mengi kwenye nyumba, kwa sababu wanaume wengi wanashindwa kucontrol hizi hali.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hilo suala hapo, yule mwanamke hana budi isipokuwa kurejea, na akiwa kama amekataa kurejea, inabidi ya mambo iende kwa kadhi, yarudishwe kwa kadhi wa Kiislamu kama ni sheikh, manake itambidi arejee. Ikiwa kama hataki sasa, yuko na sababu zingine, hapo sasa itambidi arejee, alafu aombe khulu, manake ajikhulu sasa, kwa sababu yeye hakuwa ile talaka haimiliki. Unanifuata? Manake wewe ndio uko na talaka, sio kwamba yeye sasa unataka kumrejea yeye, atakuwa na choice ya kusema kwamba hapana, kwa sababu ile talaka ni kumkono wako. Na ndio maana, kwa sababu hawezi akasema bana mimi sitaki, bana wewe ulishaamua kuniacha, ndio hivyo hivyo, vimeisha. Na hapo tunakuwa tunarudia katika ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema mwanamke yoyote ambayo kwamba ataomba talaka kwa mume wake kuachika bila kuwa kwamba pako sababu ya msingi, basi hawezi akapata harufu ya pepo. Maana sio kuingia peponi, juu ukizungumza kuingia peponi hilo ni jambo kubwa sana upande wake. Ile harufu ile Hawezi akanusa. Manake zamani nakumbuka ilikuwa mwezi wa Ramadhani, ukijua kama futari saa 10 saa 11 hivi ukipita pita pale Buyenzi pale unasikia harufu ya nani ya futari inakunukia. Basi hiyo vitu kama hizo hawezi akapata peponi. Zile harufu hawezi akapata, huenda akafiidika. Maana itakuwa ni kwenye naru jahannam, ndio kwenye itakuwa makazi yake. Umeshaona? Kwa hiyo nasema kwamba yeye atakuwa hana hiyo choice, Sheikh Achen. Choice iko kwa mwanaume, yeye ndo anamrejea. Na yeye mwanamke ni kukubali arejelewe. Alafu ikiwa kama sasa ana matatizo mengine anataka kuzungumzia kwamba hapo sasa itabidi aombe khula sasa. Maana itambidi sasa arudie katika khulu. So katika ile talaka ambayo kwamba Ustaz Acheni ameanzisha. Na Mwenyezi Mungu nafikiri anajua ziada yake. Wallahu a'lam.
Rabbuna yaftah alayka ya Sheikh. Asante sana, nashukuru kabisa. Asante.
Shakirina pia. Allah khalik.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, shukran. Nashukuru. Swali la kufuata natoka kwa ndugu yetu Isa Umudu Simba, naona alikuwepo hapa lakini laini yake naona imetoweka. Nilikuwa nimeiweka. Ndio hii hapa imerudi. Naam kaka, karibu kaka Isa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaka, mimi nashukuru kwanza kwa hii mada, ni mada nzuri sana na ni msiba ambao unasikitisha katika jamii yetu sisi Waislamu, maana ndoa yani siku hizi zimekuwa ni kama una renti gari kesho unairudisha, yani ni msiba mkubwa sana yani ambao umetukumba sisi Waislamu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwa kweli mimi nimefurahi sana kuona hii mada imekuja. Wale ambao watakuwa hapo kwenye mawaidha kwa siku ya leo, inaweza ikawa ni fundisho kwetu sisi na tukapasia wengine, kwa sababu ni msiba yani, sio hapa Ulaya tu na mpaka Afrika hivi.
Amin ya Rabb.
Inasikitisha yani, zile subira ambazo wazazi wetu walikuwa nazo zamani zimeondoka, umeelewa?
Kweli.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na swali, nimeweza kufuatilia kwa makini sana. Nilikuwa niko na swali ambalo nataka kuuliza kuhusu kuharakia kutoa talaka, kama nilivyokusikia vizuri. Ningeomba unieleweshe vizuri, na wale ambao wanaonisikia wanisikilize vizuri, kwa sababu haya ni mambo ambayo yanatokea katika kila familia, iwe wazungu, watu gani, wazazi wanakuwa wanaingilia ndoa, wanasababisha ndoa zinavunjika. Umenielewa?
Naam.
Swali langu mimi nataka nijue kwamba ikiwa mtu umefanya hivyo inakuwa ni haraka au una haki ya kuitoa. Mke kaondoka, aliyakuwa mlikuwa mnaishi naye, mgogoro ukosi ndani ya ndoa ni kawaida, umenielewa?
Naam.
Lakini baba yake mlezi ambaye aliyemlea alikuwa hataki wewe umuoe huyo msichana, lakini kulingana kuna mapenzi baina yenu, wewe na msichana mnapendana vizuri, na mama wa msichana anakupenda wewe kijana kwa tabia yako, ila baba hakutaki kulingana na husda za kidunia, umenielewa? Alafu ikafikia akachangia mchango mkubwa ili nyie muweze kuachana, umenielewa? Sasa mwanamke akafikia kuondoka aliyakuwa wewe haupo nyumbani, umeenda kazini, umerudi, mwanamke hayupo, kenda kwao kwa sababu ya kunusurisha ndoa ya mzazi wake, mama yake katishwa na mume wake kwamba ataachwa. Yule mwanamke anaondoka ndani ya nyumba bila ruhusa yako wewe mwanaume, si sawa? Alafu wewe mwanamume, hali ya kuwa hutaki kutoa talaka na ukajaribu kuitisha vikao, baba mlezi hataki vikao, miezi imekwenda mpaka mitatu. Katika hiyo miezi mitatu, kulingana na influence za mwanamke kupewa na ule babake mlezi, babake mlezi anakupeleka wewe kotini, unashtakiwa mashtaka makubwa aliyakuwa unaweza ukapelekwa jela, labda toka dipotiwa.
Naam.
Na mwanamke baadaye anaenda kwenye Facebook anaandika upumbavu. Je, ikishafikia katika hiyo hali unaruhusiwa kutoa talaka? Imeshafika miezi misita misaba, hauna mawasiliano na mwanamke, unaruhusiwa kuitoa talaka au huwezi kuitoa? Ndio swali langu hilo.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza ili suala liko na vipengele vingi sana, vitatu, vine, vitano. Unaona tatizo kubwa ambalo kwamba linaanza kupatikana ukitizama katika talaka nyingi ambazo kwamba zinatoka, ukirudia ukatizama utakuta ndoa haikusimama, yao yenyewe ndoa haikusimama katika ile misingi ambayo kwamba ni misingi sahihi, misingi ya dini yetu ya Kiislamu. Tatizo likiwa pale, na ndiyo maana kitu cha kwanza kinaanza kabla na hili ni jambo ambalo kwamba nazungumza kweli. Kuna baadhi ya watu walizungumza, ilikuwa napaswa nianze kuzungumza nikah alafu nizungumze talaka, ndoa alafu talaka, kwa sababu ikiwa kama utaoa mwanamke ukafata ile misingi ambayo kwamba ya dini ya Kiislamu, maana yake unaenda kuoa katika familia ambayo kwamba wanafahamu misingi ya dini, sio wanachuoni, lakini wanajua kuozesha ni vipi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu wa illa taf'alu takun fitnatun kabirun wa fasadun fil ard. Akikujieni mtu ambaye kwamba dini yake na tabia zake, sio dini tu, kwa sababu kuna watu unaweza kukuta yuko na imani ya dini lakini ana tabia fulani ambazo kwamba sio nzuri. Akikujieni mtu dini yake na tabia zake zinakuridhisheni, basi muozeni. Na ikiwa kama hamtofanya hivyo, jueni kama patakuwa ni fitna kubwa na ufisadi katika ardhi. Sasa kabla ile ndoa kusimama, pia vile vile kuna mambo ya istikhara. Ilikuwa inabidi kwamba ufanye istikhara, uone kwamba ile familia, kwa sababu na yule mzazi pia vile vile, ikiwa kama mtoto mwanamke ana haki ya kunani, lakini unaona wali wa ndoa imeshakuwa pako tatizo hapa. Inaonekana hii ndoa japokuwa itakwenda itadumu, lakini pako tatizo litakuja mbele. Hili ni tatizo la kwanza, usimamizi wa ndoa ulivyoanza. Tunakuja sasa katika maisha ya ndani, na muda wote ambao kwamba hii ndoa imesimama, lile tatizo ambalo kwamba lilikuwepo halikuwahi kutatuliwa, likazidi kuendelea. Maana yake na yule mwenye aliyooa hakujaribu kumuonesha yule baba mkwe kwamba yule ambaye kwamba alikuwa unamfikiria sio yule ambaye kwamba hivi sasa yuko anazungumza na we, huyu ndio mimi sasa. Maana yake unamuonesha katika mawazo yake, unamtoa tofauti zile fikra mbaya mbaya alikuwa nazo, unamweka katika fikra nzuri, mwenyewe anaona kweli. Kwa hiyo ile hali ikadumu. Kwa hiyo unakuja hapa, mwanamke mwenyewe sasa anachukua jukumu la kutoka ndani ya ndoa, anakwenda. Maana yake hata sio khulu, maana yake yeye alichukua uamuzi wa yeye mwenyewe kutoka ndani ya nyumba. Mwenyezi Mungu anasema nini katika sura At-Talaq? Anasema, ya ayuhan nabii idha talaqtumun nisaa fatallikuhunna li'iddatihinna wa ahsul 'idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina. Anasema, ewe mtume, mtakapo waacha wanawake waacheni wakiwa wasafi na muhesabu eda zao, manake uhesabu mwezi miezi wakikamilisha, na mcheni Mwenyezi Mungu, muokopeni Mwenyezi Mungu au muokopeni Mola wenu. La tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoi katika majumba zao. Manake wewe mwanamke akiwa ndani wakati unamwacha, ana Mwenyezi Mungu anakuambia, ameanza na takwa Allah. Manake kama unamuokopa Mwenyezi Mungu, ule mwanamke asitoki katika nyumba yake. Na Mwenyezi Mungu akasema tena aje, wala yakhrujna, wala na yeye asitoki, illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa wakati ataleta machafu yale ambayo kwamba yako wazi wazi kabisa. Kuna kisa kimoja Sheikh Isa kilitokea hapa Marekani.
Huyo jamaa alikuwa ni Muislamu mzuri sana kabisa, mtu wa sunna. Alikuwa na mke wake Kiwinja, anaonekana ni mtu wa sunna. Ikabidi jamaa yeye shift yake alikuwa anatumika usiku, ndio alikuwa anakwenda alafu anarudia asubuhi. Akawa anatumika miaka miaka miaka, siku hivyo ngapi. Siku moja ikatokea tu ameenda kazini na kujihisi vizuri, akasema acha arudie nyumbani. Anarudi nyumbani hivi, subhanallah, anamkuta mke wake amevaa jeans ya kubana, alafu kuna kijana tu amejikalia tu pale, yuko kifua wazi. Mwanamke anapanda juu, anateremka, anaenda huko. Jamaa amemtizama hivi, ule jamaa akatoka akakimbia. Eva, ule mwanamke akamwambia, ule jamaa akamwambia na mimi nakutwalika. Ule mwanamke akamwambia mashi, akamwambia sawa, hamna tatizo, naomba unipe eda yangu. Jamaa alilazimika kumpa eda kwa sababu ni haki zake. Alafu akamwambia nitaona, sijui utakuwa na subira ya patapata aje. Manake alikuwa na bana jeans, anajibadilisha namna yote, anajipendezesha ile mpaka kuweza kama vile kutaka kumshawishi jamaa arejee. Jamaa aliendelea na subira hiyo mpaka nani, wakati alipokamilisha muda wake, yule mwanamke akaachika. Sasa ukitizama kwamba hapa yule mwanamke kwanza alishafanya kosa yeye kutoka, na wewe hiyo miezi 6 baadaye kusema kwamba utatamka talaka, talaka tayari hapo, mimi sijui nitakwambia ni talaka ya aina gani, sijui ni ya kidini, sijui ni ya namna gani. Maana ukitamka talaka baada ya miezi 6, unaweza ukatamka talaka, unaweza ukasema sio mke wangu, lakini yeye kwanza ule mwanamke ule muda wote ambao kwamba ametoka ndani ya nyumba yako, basi analaaniwa na malaika kila siku, wa malaika wako wanamlaani. Maana yake akifa katika ile hali, basi yuko katika hali mbaya sana. Hata kama umpe talaka ile ni dhambi, maana yake amefanya dhambi. Sijui nitakwambia vipi, alikuwa hana haki ya kutoka ndani ya nyumba. Na hiyo talaka utatamka, unaweza ukatamka talaka, sio vibaya. Unaweza ukasema nimekuacha hata baada ya wiki moja baada ya kutoka au nini, lakini tayari hii ndoa venye imemalizika, haikumalizika kutokana na misingi ambayo kwamba Uislamu umetayarisha kwamba mwanamke hawezi akaiomba talaka, lazima aende kwa hakimu, kiongozi, sheikh, mwanachuoni ndio achukue asikie matatizo yake, alafu amwambie ndio, anaitwa mwanaume, anashauriwa, anaambiwa, alafu akishaambiwa ndio talaka inatoka, anakaa ida yake, alafu anatoka anaenda. Lakini amechagua kwenda, ameenda katika njia mbaya, na itambidi lazima afanye tauba, na tauba yake iko kwake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio ataamua. Lakini kitu naamini kwamba ule muda wote ambao kwamba anakuwa yuko katika ile hali wa malaika wanamlani, na akifa basi itakuwa naru jahannama ndio makazi yake. Tuomba Mwenyezi Mungu atuongoze na atukinge na atufundishe elimu yake, ili tuweze kuwa tunafahamu hukumu za dini yake, tusiwe tunaanguka katika makosa kama haya. Na fikiri naweza nikajibia mpaka hapo, na ziada Mwenyezi Mungu anajua. Kwa wale ambao kwamba tutakuwa tunayakosea, Mwenyezi Mungu atusamehe insha Allah. Unaweza kaongeza kama kuna ulizo lingine Sheikh Isa.
Naam.
Naam.
Naam, Sheikh Isa bado ngali.
Hello. Nilikuwa yani nimempa muda kwanza. Yani nilikuwa nataka kwanza sijui kama naruhusiwa nimalizie mwisho.
Ndio umalizia.
Malizia, hamna tatizo kama kuna nataka kuongeza, mna tatizo.
Okay, yani
Kuna watu wengine wawili baada yako.
sorry?
Nasema kuna baadhi waulizaji wawili ambao watakuja baada yako. Wewe malizia swali lako, hamna shida.
Naam, nakusikia Sheikh.
Okay, ya nimeshakuelewa ni kwamba yani baada ya miezi misita hapo ni kama vile talaka tayari. Japokuwa miezi misita ilikuwa imeshafika, umejaribu kufanya hivyo vikao, lakini baba yeye hakutaka kikao, na kabla ya ndoa yeye mwenyewe kakuahidi kwamba mimi nitavunja hii ndoa. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua kama yani baba tayari ameshakuahidi mimi nitaivunja hii ndoa, na wewe ukafanya kidini, unakuwa umelazimisha ama ni nyie watu wawili mkikubaliana, wazazi hawahusiki? Na baada ya hapo mzazi huyo huyo anakuchukua anakupeleka kukushtaki katika serikali ili uweze kurudishwa nyumbani, mfano, si ndio?
Naam.
Unazushiwa mambo ambayo si kweli. Je, Ili swala baadaye mwanamke akaja kwambia naomba samahani, nilidanganywa na mzazi wangu. Wewe ni Mwenyezi Mungu kakunusuru ili wewe ubaki hapa, lakini ni mtu ambaye serikali ingekurudisha kulingana na uzushi ambao mwanamke kenda kukuzushia kulingana na babake aliyomwambia azungumze. Je, mwanamke akaja akwambia mimi naomba samahani, nilitumwa. Kidini hapa ili swala liko vipi? Nafikia hapa ndo mwisho wangu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kwa hapo kwanza kidini ukitizama, Mwenyezi Mungu anasema waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaik, kuna aya ziko tofauti, moja inasema faulaika humul fasiqun, nyingine inasema faulaika humul kafirun. Wale ambao kwamba hawatakubali kuhukumiwa kwa yale Mwenyezi Mungu ameteremsha, basi watu hawa ni waovu au watu hawa ni makafiri. Na ndiyo maana hapa napenda kusema nini, ni kama vile kumpeleka kwanza ndugu yako Muislamu kwa mahakama ambayo kwamba ile mahakama haitahukumu kutokana na kitabu na sunna, ni makosa. Mnaweza kwenda kuhukumiana kama vile mnatafuta makaratasi fulani ya kukamilisha mambo yenu ya maisha ya kidunia. Na kuna aya ingine Mwenyezi Mungu amesema bala fala yu'minunaka hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Kamwe hawajakuamini wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka wakati watakapofanya wewe kuwa hakim, kuwa judge wa yale ambayo kwamba wanazozana, na lile ambalo kwamba litatoka kuamua kwamba ndio hivi, basi wasiwi na tatizo, wanakubali, wanaenda. Manake inaonekana kwamba kwanza kwenda kusema uongo katika mahakama ni dhambi, na hii dhambi ni min akbaril kabair, ni katika dhambi kubwa. Maana yake umemfanya ule jije kuhukumu kumpa mtu haki ambayo kwamba alikuwa hastahiki. Mfano hata kama ni Mwenyezi Mungu amepita kati, mfano nia na madhumuni ilikuwa labda kusababisha dharar. Manake ni kama hivi, mfano unakuja kwangu unanambia jamaa ameniiba franga 10,000, na hali ya kuwa hakuiba, mimi niko haki, lakini kutokana vile mnakuja mnasamba, jamaa analeta shahidi, ule shahidi anakuja anashahidilia kwamba ndiyo niliona alimpa hizo 10,000, na anajua kama ni uongo ule ambaye kwamba ameshuhudia siku ya Kiyama. Kwa hiyo huyu mwanamke alikwenda akashuhudia mbele ya mahakama uongo ambao kwamba ulianzishwa na baba yake. Huyu mtu ni muovu na lazima afanye tauba kwa Mwenyezi Mungu, na miongoni mwa tauba itamlazimika kwamba amwambie yule jije ukweli ambao kwamba uongo aliosema, kwa sababu alimfanya jije kumpa mtu haki ambayo kwamba ilikuwa sio ya kwake. Maana yake kukutuhumu katika makosa ambayo kwamba hayakuwa ni ya kweli. Hiyo kwanza ni kipengele kimoja. Na kipengele cha msamaha hicho ni kipengele kingine tena. Kwa mimi ukitaka kuniuliza, naweza nikasema ni masala ambayo kwamba ile wanasemaga ni judgment call, maana yake ni kitu chenye wewe mwenyewe unaweza ukaamua. Lakini hii familia inaonekana kwamba iko na misingi mibovu sana, ni ngumu huenda panaweza pakatokea huenda anataka kurudi sasa kuja kutoa tatizo lingine kubwa zaidi ya hilo limeanza. Hapo siwezi nikakwambia kwamba umsamee wala usimsamee, lakini njia ambazo kwamba zinapaswa zichukuliwe ikiwa kama unataka kumrejea, kitu kwanza cha kwanza ni tauba, lazima ifanyike. Huyu mwanamke lazima afanye tauba kwa Mwenyezi Mungu. Akishafanya tauba, na wewe ikiwa kama utamrejesha, ujue kama patakuwa mahari mpya, patakuwa kila kitu na mapatano mapya, sio ile ndoa ambayo kwamba ulioa mwanzo ndio unataka kuiendeleza, kwa sababu hata ida tatu ziliishapita, zaidi ya tatu nafikiri umeshaona, miezi mitatu imepita, imekuwa zaidi ya miezi mingi. Na kama vile nilivyosema, ndoa yenyewe ilivyomalizika haikumalizika katika misingi ya kisheria. Sasa kumrejesha itabidi ni mahari mpya, mambo mapya, mapatano mapya, harusi mpya, Mashahidi na kila kitu itabidi viwe vipi ikiwa kama atataka mahari yatokee. Hivyo vitu lazima viwe hivyo. Lakini sana sana nasisitiza tauba inahitajika ifanyike katika hili jambo, kwa sababu bila tauba yuko athima, ni mtu ambaye kwamba ana madhambi. Sasa lazima afanye tauba kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo nafikiri ndio naweza nikajibu kwa hilo swala lako insha Allah, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua zaidi. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mimi kufuata natoka kwa ndugu yetu Sheikh Yunus Niyonzima Yunus kutoka Quebec, Canada. Naam, karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Sheikh Yunus.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Zayaka safi kidogo mzima.
Nasemaje? Mzima kabisa. Sawa sawa. Mimi niko na swali tu lidogo tu. Swali langu ni kwamba kutokana na aya katika sura An-Nisaa pale nasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan hadi mwisho. Sasa mimi nataka kuuliza hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama sikupokea vibaya, mke wake wa kwanza Khadija, alioa mke wa pili baada ya Khadija kufariki.
Naam.
Sasa nataka kujua katika kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alingoja kwanza Khadija kufariki kusema aoe mke wa pili.
Naam.
Je, palikuwa close katika ndoa yao kusema kwamba Mtume ataoa baada ya Khadija kufariki, kama close yenye ilikuwa wakati Mtume amemwambia Imamu Ali akamwambia usioe mke wa pili hadi utakapokuwa na ule mtoto wake Fatima. Hilo ni la kwanza. Ikiwa napo hapakuwa close, je, Mtume labda alihofia kwamba labda itamuuma Khadija ye kuoa mke wa pili ama vipi? Swali langu ni hilo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Baada ya Khadija kufariki radhiallahu anha, unaona kwamba kitu kwanza cha kwanza nataka utizame ndoa nyingi ambazo kwanza Mtume alizioa baada ya Khadija kufariki zilikuwa na sababu. Moja miongoni mwa sababu ilikuwa kutaka kujiunga na baadhi ya kabila fulani za Kiarabu, zingine kutaka kuweka urafiki na kuwa karibu sana na wale masahaba zake wa karibu. Na nikisema sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na riwaya nyingi, kiukweli kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpenda Bi Khadija sana. Na hata baada ya Bi Khadija kufariki, alikuwa yupo mama fulani alikuwa rafiki sana ya Khadija, alikuwa akichinja mbuzi, anachukua sehemu anampa mtu, anasema mpelekee mama fulani. Alikuwa ni rafiki ya Khadija. Na haya hayakuwa isipokuwa ni kutokana vile Bi Khadija alivyokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mtu ambaye kwamba anamlewaza, alikuwa ni mtu ambaye kwamba yuko karibu yake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaitwa mwaka wa huzuni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulikuwa ni mwaka wenye nani Bi Khadija alifariki na baba yake mdogo Abu Talib. Huu mwaka unaitwa ni amu huzni Rasul. Maana yake Mtume alihuzunika sana kwa sababu alipoteza watu ambao kwamba walikuwa wanasimama na yeye kwa sababu ya dawa. Kwa mimi sina ushahidi wala hakuna dalili yoyote ya kusema kwamba Bi Khadija alikuwa alimpa sharti. Hapakuwa sharti yoyote, kwa sababu ye mwenyewe ndo ali-initiate ile kutaka kumuonyesha kwamba amempenda Mtume na anataka aolewe na Mtume, na Mtume akatuma wajumbe akaweza kumuoa nani Bi Khadija radhiallahu anha. Hata kuna wakati fulani walikuwa wamekaa tu, Jibril anateremka anamwambia Mtume, anamwambia assalamu yukri'u assalamu bashir al-Khadija kama Mwenyezi Mungu anamtengenezea nyumba ya lulu na nini peponi huko. Maana yake alikuwa ni mke mwema, na alikuwa na kusema wema wa Bi Khadija simaanishi kwamba au wake wengine ambao kwamba alikuja kuoa baada ya mke wake kufariki kwamba hawakuwa wema kama Bi Khadija, bali naweza nikasema ilikuwa ndiyo ndoa yake ya kwanza.
Alafu Bi Khadija alikuwa tayari kuwa na uzoefu katika ndoa. Alafu pia vile vile alimlewaza Mtume. Mtume wakati alikuwa akiwa na matatizo, basi anaweza kusimama naye na kumweka katika hali ambayo kwamba anakuta kwamba yuko na support, maanake kuna mtu ambaye kwamba amesimama karibu yake. Hakuna, siwezi nikasema kwamba palikuwa kitu chochote chenyewe alimkataza, bali ni yale mapenzi naweza nikasema ambayo kwamba Bi Khadija alimuonesha. Na hata ukitizama utakuta kwamba watoto wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoa Ibrahim walitoka kwa Bi Khadija radhiallahu anha, isipokuwa tu Ibrahim ambaye kwamba alizaliwa na Maria Qibtiyya. Kwa hiyo kwa jibu la swala lako Sheikh Yunus ni kusema kwamba hapakuwa ile clause, maana kitu fulani, yani ile sharti yenyewe Bi Khadija anaweza kuwa alimwekea Mtume kwamba muda wote watakuwa wako pamoja, asioe wanawake wengine. Hiyo haikuwepo. Na ukitizama utakuta wanawake wengine alikuja kuwaoa, ilikuwa mara nyingi inatoka kama vile kuna amri inatoka mbinguni, kama wakati alipomuoa Zainab binti Jahsh, alimuoa kutokana na amri ya kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu ili kutaka kuwaelimisha Waislamu jambo fulani. Manake Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kumaliza mambo ya tabani, manake hii wanasema adoption, manake unamuadapt mtoto. Wakati wa zamani wa Arabu walikuwa akimwadapt mtoto moja kwa moja anakuwa anampa na ubini wake na anamweka kwenye mirathi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akataka amalize lile kuonekana, kutaka kuonesha kwamba si mtoto, kwa sababu Zaid ibn Harith alikuwa yuko mtoto mwenyewe Mtume aliadapt. Kwa hiyo akataka Mwenyezi Mungu akataka kuwafundisha Waislamu kwamba mtoto ambaye kwamba umemwadapt si mtoto wako sawa sawa ule mwenyewe atachukua ubini wako, hapana. Hiyo kwanza ni moja. Ukitazama Aisha pia vile vile radhiallahu anha alimuoa ili awe karibu sana na babake Abubakar Siddiq, na ukitizama pia kina Hafsa alimuoa kwa sababu ya Umar, na wengineo Ummul Mu'minin ambao kwamba wapo. Ilikuwa pako sababu kabisa ya msingi, sababu ya kidini kuweza kuzagaza dini isogee mbali na pawe mshikamano kati ya maswahaba. Nafikiri ndio hivi naweza nikajibu ulizo lako insha Allah, na Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa barakatuh.
Naam, shukran Sheikh.
Asante sana bwana mzee mzima fahamu.
Ewa, usijali sana.
Nafikiri muda ndio umesharepa na tuko na masuala ambayo ni mawili niko nayo hapa. Nafikiri tungeachia maana tupokee tena maswali baada ya haya maswala mawili ambayo kwamba amesha tayari waulizaji amesha mtumia message.
Ndio.
Tunaomba radhi kwa hayo inshallah, sababu muda ndio umesharepa. Naam. Swali ni kufuata natoka ndugu yetu Kiza Alfani ina maarufu Kaposho kutoka maeneo ya Texas. Fungua laini yako.
Assalamu alaikum.
Karibu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ulizia kidogo kuna swala la Isa lenyewe aliuliza, mimi kuna kitu kimenichanganya kidogo hapa.
Naam. Naam.
Naam. Bila kusahau Nafikiri Almasi alizungumzia kuhusu hayo matatizo yenye Isa alizungumzia, kuko vipengele karibuni vitatu au vine, vitu kama hivyo. Yaani inaonekana kabla ya kuoana hapakuwa misingi ya Kiislamu yenye ilikuwepo. Kipengele kingine kikaja, palikuwa tatizo baina ya bamkwe mlezi na mwenye kuoa. Hilo tatizo alikutatuliwa kabla hao watu wakaoana. Lakini hao watu walipooana, hicho kisa na mimi nimejaribu kifuatilia kidogo. Walipooana ilibidi tuone kama tatizo liko kwa bamkwe mlezi, ikabidi vikao vifanyike kwa kusema tutatue ili tatizo lenyewe linaweza kuwa baina ya bamkwe mlezi na muoaji. Lakini bamkwe mlezi aliruka futi 100 na kutoa kauli chafu chafu, tukamlilia Kiuislamu, yani hakutaka kujua hata mambo ya Uislamu.
Na akatuwekea na kiapo kabisa ya kusema kama sio yeye anasababisha hii ndoa ivunjike, na kama yeye ndio anasababisha hii ndoa ivunjike, basi Mungu anamuona na Mungu amhukumu. Lakini tukamwambia sawa, vizuri, tumekutana barazani, tukakaa chini tukazungumza, tujue tatizo liko wapi, watoto waendeleshe ndoa yao. Mambo yakawa yameshindikana hivyo. Ikabidi baba mtoto ende amchukue mtoto wake, amtoe kwa baba harusi mwenyewe, akambeba mpaka kwake. Sasa amekwisha mbeba hivyo, Bwana Isa akaona hakuna tena ujanja mwingine hapo, ikabidi achukue muda hapa katikati aone nia cha kufanya. Tukajaribu jaribu vikao vikashindikana. Dakika ya mwisho mtoto mwanamke akaona kama baba yake alimdanganya, na mama wa mtoto mwanamke na baba mlezi hapa katikati wakakorofishana kuhusu hilo swala. Mtoto mwanamke akarejea kwa Bwana Isa, anaenda kuomba msamaha. Sasa kitu nataka nijue hapa katikati, kwa hii miezi 7 yenyewe inazungumziwa hapa, kama kuna talaka yenye inaweza kuwa ilitoka, ima inaweza kuwa ilitoka kwa pressure ya serikali, au ima mwenye kuoa aliamua kusema acha niandike talaka kwa kuona hivi mtu amekwisha kwenda, muda umekwisha kuwa mrefu. Sasa ilikuwa kama kuna talaka inaweza kuwa ilitoka hapa katikati, na kama huyu mtoto mwanamke gisa anataka yeye amrejee mume, sasa hapa mimi sioni itakuwa je, na talaka imekwisha toka hapo, mimi sioni itakuwa ni aje hapo. Nitaka unisaidie kidogo nijue.
Naam, maliza.
Ndio ni kama nimemaliza.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Tunasikitika kutokana na mambo wakati mwingine yanafikia katika njia kama hizo, na hilo ndio lile tatizo tumelizungumza mwanzo, ni watu kutokujua misingi yao ya dini, na kutokujua wakati mwingine inakuwa sio tatizo, kwenda kuuliza na kuweza kufahamu inakuwa wakati mwingine inasaidia.
Tunasikitika kutokana wakati mwingine katika njia kama hizo, na
Kwa mimi naweza nikasema hivi hapo kwa kifupi, kujibu hapa mwisho mwisho nilivyokufahamu, ikiwa kama mwanaume baada ya mwanamke kutoka ndani ya nyumba akatamka talaka, neno la kuacha, kwa sababu ikiwa kama mwanamke alikwenda akakaa kule nyumbani, mwanaume hakufuatilizia talaka, kwa sababu hivi naona nafahamu ziada, hakufuatilizia talaka huko, basi angaliki mke wake kwa sababu hajamwacha. Na ikiwa kama mwanamke hakuja akasema, manake hakuachana, yeye ametoka ameenda, anakuwa yuko ni muovu wa ile kutoka kwenye nyumba ya mume wake bila ruhusa, au kama vile unazungumza sijui alipelekwa, sasa hivi kama mume wake mwenyewe alimpeleka tena, hapo inakuwa ni swala lingine. Haya, turudie tuzungumze kama vile tulivyopokea mwanzo, ikambidi kwa presha akamtwaliki mwanamke kama ilikuwa ni mahakamani au fasi yoyote. Talaka yenye natoka bunduki iko kwenye kichwa au ya kukusitizia, famaniturra ghaira baghin wala adin fala isma alayhi. Maanake ni kwamba wanachuoni walizungumza, ikiwa kama unatoa talaka umefanyiwa pressure kwamba bwana lazima utoe talaka, lakini wewe katika nafsi yako hautaki kutoa talaka, ile talaka haihesabiwi. Maana wanaweza wakarejeshana uangaliki mke na mume. Isipokuwa ndio nimezungumza hapa, itabidi papitike tauba kwa sababu ya ile mwanamke alitoka amekwenda, lakini kama vile nafahamu mwanaume mwenyewe alimpeleka kwao, wakawa wameridhiana na akawa yuko pale kwa ridhaa ya mume wake. Kwa hiyo hapo mwanamke anaweza akarudi na hapahitajiki kuwa pako ndoa nyingine, kwa sababu talaka alifanyiwa pressure kwamba atoe talaka, hakutoa kwa kutaka kwake yeye. Lakini ikiwa kama ilifika kwenda mahakamani pakapitika ule uongo niliozungumza mwanzo, hiyo ningaliki pale pale, mtu anahitaji kufanya tauba kwa Mwenyezi Mungu, lazima afanye tauba, kwa sababu kusema uongo katika mahakama ni dhambi, tena dhambi kubwa, kwa sababu kuna hukumu. Manake kuna mtu ataamua kitu pale kwenye msimamo, ataamua kitu kumpa mtu au kumnyima mtu.
Na ikiwa kama atafanya hivyo kwa njia ambayo kwamba pako uongo, hiyo unamfanya ule hakimu ule anafanya makosa. Maana yake mbele ya Mwenyezi Mungu, wakati mtakapofika pale mnasimama, hizi mahakama zote mnaziona hapa duniani, mbele ya Mwenyezi Mungu zitasimama tena, zitahukumiwa. Utasema huyu hapa ulimpa hii kalamu ilikuwa sio ya kwake, alisema uongo, ukweli ni hivi ni hivi ni hivi. Kwa hiyo ule jije anajitetea, anasema mimi nilitoka kutokana na ushahidi fulani. Kwa hiyo hii ni dhambi wanachuoni wamezungumzia min akbari kabair, ni katika dhambi kubwa kama vile zina, kunywa pombe na kuasi wazazi wawili. Sawa. Kwa hiyo nasema kwamba ikiwa kama huyu jamaa kutoa kwake talaka alifanyiwa pressure, basi hii talaka haihesabiwi. Lakini kama hakufanyiwa pressure, alitoa mwenyewe kwa kutaka kwake, talaka inahesabiwa kama talaka moja. Na ikiwa kama inahesabiwa kama talaka moja ni thalatha takuru, maana yake miezi mitatu. Kama ile miezi mitatu ilipita hakuwahi kumrejea, still angaliki na ile chance ya kumrejesha mwanamke, lakini atamrejesha kwa ndoa mpya na mahari mpya na mapatano mapya. Sijui nimejibu swala lako, na Mwenyezi Mungu anajua ziada hilo.
Hapa umenijibu kabisa, umeniweka pazuri.
Sijui nimejibu swala au sikuweza kujibu swala lako, unaweza ukaongeza kama inahitajika kuongeza inshallah.
Hapa umeniweka pazuri. Sema kuna swala kidogo naweza nikaongezea. Huyo huyo mwanamke tena ye mwenyewe akatoka akaenda serikalini kwenda kujaribu kuondosha vikwazo vyenye anaweza, vyenye alikuwa alimwekea mume wake mwenyewe alikuwa alimuoa. Kwanza alikuwa amemweka kwenye child support, alikuwa njoo hivyo ameenda kuomba divorce yake serikalini, lakini akarudia serikalini tena kutaka kurahisisha mambo hii kwa kutaka mume amrejee pasikui tatizo lolote lenye linaweza likatokea baadaye. Sasa mimi kwa jinsi nimesikia unanihadisia, naona kama nimeridhika, nimekinaika
Alhamdulillah.
na nashukuru sana.
Hamna tatizo, karibu sana. Naam Sheikh Umar.
Naam, shukran. Swali la mwisho la kumalizia ni kutoka ndugu yetu Sheikh Chishahayo Ali. Laini yako iko wazi, karibu Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Shisha.
Sheikh Alimasi Omari, kwanza ninatoa shukrani nyingi sana na Mungu azidishe kheri zaidi na aondoe matatizo yoyote yale yaliyokuwa, ikiwa kama yalikuwepo yaondoe. Kwa kweli nimekinaika kutokana na darsa ambalo umelitoa kwa siku hii ya leo au jioni hii ya leo.
Amin ya Rab. Amin.
Lilikuwa ni lizuri na kweli ni hamu kubwa sana kwetu, hasa hasa kwa wale ambao wameoa na wale ambao hawajaoa lakini wana hiyo hamu ya kutaka kuingia. Ni vizuri wamekushapata elimu kabla hawajaingia katika mambo hayo. Kwa hiyo nashukuru sana. Mimi nilikuwa na swala moja tu.
Naam.
Swala langu ni kuhusu mimi napenda kuoa, kujiongeza wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, lakini mke wangu ameniruhusu tu nijiongeze wa pili tu,
Naam. Naam.
nisizidishe kabisa.
Naam.
Sasa nimekwenda nikamuoa mwanamke huyo wa pili. Baada ya kumuoa nikawa mimi ni mtu wa masafari safari, nikamuaga nikasafiri, nikienda katika tuseme mji tu wa karibu tu.
Naam. Naam. Naam.
Baada ya siku kadhaa, mimi huyu huyu nikafanya uhuni sehemu penye nilikwenda huko.
Naam.
Sasa katika ile hali ya kujitoa ya kufanya uhuni, kama vile mfano zina, nikajikuta nimemwangukia yule yule mwanamke wa pili, alafu sikumtambua kama ni yeye, kumbe na yeye alikuwa muhuni muhuni.
Naam.
Sasa nimemwangukia huyo huyo, alafu nikazini naye. Alafu baada ya kumaliza kitendo cha uzinifu, Nikaja kufahamu kumuona kwamba ni yule mwanamke yule yule wa pili niliyemuoa.
Naam.
Sasa mimi nikapatwa na hasira, nikasema kumbe nimekwenda kuoa mwanamke ambaye si mwaminifu.
Naam. Naam.
Haya, sasa amenikosea, naitoa talaka. Je, talaka hiyo itakuwa ina hukumu gani? Je, itakuwa ni talaka au itakuwa imehukumiwa kivipi, yani kutokana na sheria? Ndio lilikuwa swala langu hilo.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Talaka yote yenye kutoka lazima iwe katika ile misingi ya kisheria. Maana yake unaona hapo pako shubha. Maana yake kwanza ulikuwa na nia ya kuzini, ukazini na mwanamke ambaye kwamba unajua uko unazini, lakini ikaja ikatokea kwamba yule ambaye kwamba ulikuwa unadhani kwamba mnazini naye kumbe ni mke wako. Sasa wewe moja kwa moja ikakupa impression hapa, kumbe sasa huyu mwanamke nilimuoa alikuwa ni mzinifu.
Ndiyo.
Unaona, acha kwanza nitoke nje ya hili swala, muda umerefa kidogo, lakini nitagusia pointi moja tu.
Ndiyo.
Kuna baadhi ya watu, mfano anakwenda anakaa na mwanamke nje ya ndoa, alafu anamuoa yule mwanamke. Wanachuoni wanasema hii ni haram, hauwezi ukamuoa mwanamke ambao kwamba uliishi naye nje ya ndoa alafu unamuoa moja kwa moja. Wanasema lazima pawe muda wa tauba. Maanake wanatumia aya, wanasema kwamba azaniatu la yankihuha illa zanin au mushrik wa hurrima dhalika ala almu'minin, kwamba waaminifu wameharamishiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo kuoa mzinifu, mtu ambaye kwamba anafanya kazi ya umalaya mfano, kabla hajafanya tauba hauwezi ukamuoa, ni haramu. Hiyo ni jambo la kwanza. Alafu jambo la pili la hiyo talaka yako, hiyo talaka haiwezi ikasimama kwa sababu haikusimama katika misingi ya kisheria ile ambayo kwamba kuonekana kwamba uko na haki. Maanake vitu vyenye uko navyo ni shaka, umeshaona. Huenda yeye alikutambua akakubali, anafikiri kama labda unamtania.
Sawa.
Sio kweli mzinifu. Hizo ni dhana zako, na ndio maana wanachuoni wengine wamekataza, wamesema kuna watu wana zile tabia, anakuwa na wasiwasi na mke wake, basi anachukua simu sijui anafanya kama vile namna ya tajasus, maanake kuwa unampeleleza mke wako kujua kwamba anazungumza na nani, alizungumza nini, kwa nini hivi, unaenda kwenye email, kwenye Facebook unatizama. Hii wanachuoni wamesema haram, haram la yajuz, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wala tajassasu, wala msijasusiani. Wewe kuwa na imani na mdhanie mke wako kheri basi. Kwa mimi naweza nikasema hiyo talaka hapo, ndugu Chishahayo, itakuwa haiko katika misingi ambayo kwamba imekamilika ile misingi ya talaka.
Sawa.
Kitu naweza nikasema, kitu cha kwanza kwako upande wako unabidi ufanye kwanza tauba mbele kwanza. Wewe kumtuhumu mwenzako ni wewe kwanza kufanya tauba, kwa sababu mwenyewe ulikuwa na nia mbaya ya kuzini. Alafu hiyo hiyo tu Mwenyezi Mungu sasa akataka kustiri au akunusuru, akakuletea ni mke wako ambao kwamba ni bi mdogo, ukajikuta umelala naye. Kwa hiyo hapo kwanza ikakuwa ni nusura moja, hiyo haihesabiki kama ni zina kwa sababu umelala na mke wako, isipokuwa pako shib, maanake ile imedhania tu, lakini sio kweli, umeshaona. Kwa hiyo hii talaka itakuwa haiko katika misingi sahihi na haijuz, inapaswa itoke, na atakuwa ni mke wako tu, ataendelea, wala hahitaji kuikaa ida. Na wakati hasira zitatulia, nafikiri mambo yote yataisha, itakuwa tumia hasira za haraka haraka, ulikuwa unafikiria mambo mengine. Ndio hivi naweza nikalijibu hili swala, wakati umekuwa mrefu insha Allah. Basi Mwenyezi Mungu ndo anajua ziada.
Nashukuru sana, nimekinaika kwa jibu lenyewe. Mungu atuzidishie kheri zaidi.